Moja ya video ambayo inamwonyesha Diamond Platnumz akiwa nchini Kenya ni video ambayo imetrendi sana katika mitandao ya kijamii, na mashabiki zake hawa, mabinti hawa wameonekana wakimsifia sana Diamond Platnumz, wakisema ni mashabiki kindakindaki, wengine wakisema Diamond handsome, wengine wakisema Diamond anampenda meno, yani anapenda meno ya Diamond. Ndio maana unaambiwa tafuta pesa, kila kitu ni kizuri jamani. Hata kama ukiwa na sura ya namna gani, ukijipata tu basi unakuwa ni mzuri kinomanoma. Moja ya video ambayo inazungumziwa sana, watu wameanza kugusia kwenye maoni wakisema kwamba kipindi kile Diamond Platnumz anajitafuta, mlikuwa mnasema na mdomo mkubwa, ni mbaya, amekomaa na kila aina ya uchafu mlimtukana, lakini leo hii mnaanza kusema Diamond ni mzuri, ni handsome, ana meno mazuri, ana mdomo mzuri, pua ni nzuri, kila kitu kwake ni kizuri kwa sababu amejipata. Moja ya video ambayo imezungumziwa sana katika mitandao ya kijamii, kila mmoja akisema la kwake baada ya mashabiki hawa kumsifia sana Diamond Platnumz wakidai ni mzuri sana, wanampenda na vitu vingi sana wamezungumza kwenye video hii. Video hii imetrendi sana katika mitandao ya kijamii, huku wengine wakisema Zuhura akitazama video hii hao wanawake au mashabiki watakuwa na kazi kinoma noma. Huo ulikuwa ni utani tu, lakini video hii ni hii hapa.
Nakupenda sana. Hey, uko so handsome. Oh my God, oh my God.
Twakupenda.
Oh my God, Diamond, nakupenda sana. We love you so much.
We love you.
We love you, Diamond.
Sisi ni shabiki.
Shabiki.
Shabiki hodari.
Uko so handsome. Napenda meno yako. Meno yako ni so pretty.
Diamond.
Twakupenda.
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 Hey, you guys.
Nadhani umetazama moja ya video ambayo inaendelea kutrendi sana katika mitandao ya kijamii ikimwonyesha Diamond akiwa na mashabiki zake kwenye nchi ya watu akiwa Kenya. Naona madada hao jamani wamemsifia sana Diamond Platnumz, wakisema ni mzuri, ni handsome, wanapenda meno yake, kila aina ya sifa wamemwagia Diamond Platnumz. Sasa maoni yamekuwa ni mengi, maoni yamekuwa ni mengi kinoma noma. Kila mmoja amekuja akazungumza la kwake, kila mmoja amekuja akasema kile anachojisikia yeye. Kama huyu hapa alikuja akasema kwamba sura kama mzee Mpili, eti wao wanasema handsome. Jamani, eti sura kama mzee Mpili afu wao wanasema handsome. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba shikamoo, shikamoo pesa, napenda meno yako Diamond Platnumz. Shikamoo pesa, anapenda meno yake, anapenda meno ya Diamond Platnumz. Unaambiwa pesa ni kila kitu, pesa inabadili usiku kuwa mchana, pesa inabadili mchana kuwa usiku jamani. Watu wanazungumza hivyo, pesa ni kila kitu. Lakini huyu hapa kaja akasema ya kwamba hawa dada wanataka kutufanya wanawake wenye komwe tuonekane akili nukta. Hii eti so handsome. Wanaziambia pesa za Diamond au wanamwambia Diamond mwenyewe? Sijapenda kabisa. Waone vichwa vyao kama tunda la ubuyu. Akaweka emoji za kucheka. Mimi na komwe langu hata Peter Chris Brown we na kufanya miosho ni wamenike, na kufanya miosho wamenikera hawa, nimelia hadi macho yamevimba. Oh, moja ya video hii imemkera mdau huyu amelia sana mpaka macho yamevimba, anakwambia hivyo. Lakini huyu akaja akasema kwamba huku Tanzania shabiki huwezi kupata chance ya kumsogelea Diamond Platnumz hivi kupata chance ya kumsogelea Diamond hivyo. Ukijichanganya yule bouncer wake asajile, wow, eti asajile. Yani Onesimo sasa hivi ni asajile, anakuvunja miguu au alafu nimesikia eti you are so handsome, akaweka emoji za kucheka. Huyu akasema kwamba da, hii pesa jamani, tutafuteni pesa sana jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ndio, lakini akija huku USA tunamshika hata mkono, ila ikiwa ni after party, lakini chizi hawa jamani. Lakini huyu akasema kwamba Asajile tena, nimecheka kifala sana. Kwani si ni handsome ama? Akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Wakenya hawana, sisi hatuna shobo na aibu, watalii wako sokoni hao. Eti watalii wako sokoni. Wazasoma Cuba hii komenti ndio wanaweza kuwa wameielewa kuwa watalii wapo sokoni. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba sawa kabisa, nimependa hii. Nimependa tu, hajaona huyu mke wa hana, hajaoa huyu hana mke na ana kimada tu. Amependa hii kitu. Diamond Platnumz hajaoa, hana mke, ana kimada tu ambaye ni Zuhura. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ila wanawake eti napenda meno yako, akaweka emoji za kucheka. Wakati kuna kipindi mlikuwa mnamsema mbaya, ana mdomo mkubwa. Uwi, mbinguni tutafika tumehema sana. Napenda meno yako wanawake nyinyi, wanawake nyinyi mnatwibia hadharani. Napenda meno yako, anakwambia huyu. Kuna kipindi mlimwambia ana mdomo mkubwa ni mbaya, tutafika mbinguni tumehema sana. Lakini huyu akaja akamjibu akasema kwamba unajua hela wewe, unaijua pesa wewe. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kwa kweli acheni nitafute pesa tu. Lakini huyu akaja akasema kwamba watasuguliwa wote hao, Diamond haachi kitu hapo. Lakini na wanapenda hadi duda, ngoja tuiache imake. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba hawa kweli machalu Diamond hivyo anapagawa siku hizi, wakimuona Kingwendu si watazimia kwa pressure. Oh. Hawa ni wewe kweli kweli. Tanasha be like jamaa kasha kuja sasa. Tanasha hayupo, yupo Lagos. Afu mme ndo huyo ameenda zake Kenya. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba sasa mbona napiga kelele kama wanapiga kelele kama wanapiga kelele kama wehu. Wanapiga kelele kama wehu. Wadau wamezungumza kwenye comment, kila mmoja amesema la kwake, na wewe andika comment yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe.